Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami ndani ya sehemu hii ya jarida leo, tukiwa tunaangazia ziara za rais eneo la Nyanza, ikiwa ni ya nne hii ambayo anaiendeleza katika sehemu hiyo. Namhusisha Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa katika chama cha ANC, vilevile namhusisha Stephen Mwakesi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera za umma na vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Naam, kama tulivyoahidi kabla ya kwenda mapumziko, tunaangazia swala la matamshi ya rais katika ziara hususan hii inayoendelea sasa hivi katika mkoa wa Nyanza ambayo ndio ya hivi juzi punde. Tukiangalia matamshi yake kuhusiana na anavyoashiria ni kana kwamba kuna deni la kisiasa ambalo watu wa Nyanza wanafaa kulilipa, vile vile akitaja vile vile masuala ya uhusiano wake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na alivyomuunga mkono katika masuala ya kisiasa katika siku za nyuma. Hili linaleta mtazamo gani anapokwenda kwenye ziara hizi eneo la Nyanza zikiwa ni nne na pia akiwa anatoa matamshi kama haya? Tukianza na Omolo.
Dia, kabla nijibu, kwanza kuna kitu nataka kurekebisha ya kwamba Ruto atilii maanani mambo ya security.
Huwezi kurekebisha maoni ya mtu binafsi, Omulo.
Na unajua kuna ile kitu lazima tuonyeshe kwamba Rais William Ruto amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba kuna amani pale Baringo.
Wewe toa maoni yako kama wewe.
Amepigana na wezi na wakora wa huko, na siku hizi hausikii mambo ya watu kukufa Baringo na sehemu tofauti tofauti. Wakati alienda Nyanza ni mambo ya kukera kwamba watu wanapigana kwa mambo ya boda, na unajua kwamba ni mambo imekuja kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo wakati waziri ambaye amesimamia hiyo docket amejitokeza na amebadilisha maafisa wale ambao walikuwa na ongoza sehemu hiyo na wamepelekwa mahali kwingine na wafanye uchunguzi. Unajua rais mwenyewe anaweza amini Kindiki kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo yeye kama rais sio lazima aende huko aseme mimi nataka hivi. Kwa hivyo yeye hako na confidence na waziri wake ambaye anafanya kazi, na huyo waziri amejitokeza na atahakikisha kwamba hiyo maneno imeisha. Hizi matamshi unasema kwamba rais anasema kwamba Raila ako na deni yake. Unajua wakati Ruto anafanya ziara zake na kutembelea wananchi, anajaribu kuachieve vitu mbili. Ya kwanza, unajua lazima communicate na wananchi, na lazima atembee na wananchi, awaambie kwamba mimi nimeleta mradi, nataka kufanya hivi. Kama kwa mfano ile mambo ya Sony Sugar. Rais amesema kwamba anataka kuleta idea mpya, ama anataka kuleta wale ambao wataongoza ama wataendesha hiyo kampuni. Kwa hivyo unajua lazima wananchi wakubali, lazima atembee na wananchi, awaambie umuhimu wa miradi na umuhimu wa kuleta maendeleo katika hiyo sehemu. Ya pili, unajua Rais Ruto amechaguliwa na wananchi na ni mwanasiasa. Kwa hivyo akisema kwamba ndugu yangu Raila ako na deni yake, ni wanasiasa wamekuwa pamoja ODM, wamekuwa pamoja kwa hii siasa kwa wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru Kenyatta, wanaelewana. Kwa hivyo anajua vizuri kwamba kuna uwezekano kwamba Raila hatasimama ama hatawania kiti cha urais ifikapo 2027. Kwa hivyo anajua kuna nafasi ya kuleta uhusiano mzuri na kutongoza wananchi wa Nyanza kwa upande wake. Kwa hivyo ni mwanasiasa pia, lazima aongee siasa pale. Unakumbuka au magavana ambao walikuja kumlaki walisema kwamba sisi tunataka kufanya kazi na wewe lakini tuko ODM. Walijitangaza kwa sababu wataki ile siasa ikuje semekana wanafanya na Rais Ruto. Lakini Ruto anawaambia kwamba mimi ni rafiki yenu, kwa hivyo hata kama mko ODM lakini lazima tutafanya mradi. Lakini yeye wakati anatembelea wananchi wa Nyanza anajaribu kujenga uhusiano, anajaribu kuwatongoza, kuhakikisha kwamba hata kama walimpatia kura kidogo, lakini ifikapo 2027 wataangalia ile miradi ameleta na watapiga darubini waone kwamba hii Ruto amejaribu kuleta barabara hii kitu fulani, tumuongeze kura kidogo, kwa sababu huyo mwingine atasimama huko 20, hatujui yeye ameleta nini.
Naam, Steven, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Yangu wacha tuseme hivi, kwa hii Kenya yetu ambayo tunaishi, tunajua hakuna deni za kisiasa. Wewe ni yako ujue, kama ulikuwa unafikiria umewekewa deni, hiyo sahau.
Na kitu ambacho Rais Ruto anaogopea sasa, na alivyosema katika mkutano huko wakiwa Nyanza, alisema ya kwamba kwa mtazamo wake anaona Raila anaweza simama, asiposimama basi ni Kalonzo. Lakini kitu anaogopa ni kwamba Raila anaweza amka kesho aseme Kalonzo tosha. Akisema Kalonzo tosha, na anajua nguvu ya Raila ya kusema Kalonzo tosha, yeye amefagiliwa sakafuni na mambo yake kuisha. Kwa hivyo kisiasa ndio maana anaenda akisema mimi tafadhali ukumbuke uko na deni yangu, tafadhali iwapo hausimami basi tafadhali nichague mimi, usichague Kalonzo. Na hiyo ndo mtazamo anajaribu kuleta pale. Pili, niliona ni kama akizungumzia hivyo na kujaribu kuzungumza kwa kuleta mambo kama hayo, ni ile kujaribu kumchokora huyu naibu wake. Kwa sababu naibu baada ya kusikia matamshi ambayo yalisemwa na rais pale akisema kwa kuna mambo ya kishamba, kusema kwamba Kenya ni ya wenye hisa, maswala kama hayo yalimfanya naibu wake kuwa na tumbo baridi, ingio na tumbo joto, kwa sababu alijua ya kwamba wakati huu rais akianza kusema anatongozana na Raila na ako katika kule kwake nyumbani na kusema ya kwamba yeye mwenyewe anataka kuwa na urafiki na Raila, maswala yake ya kisiasa ya nyumbani yameanza kukatwa miguu. Na ndio maana tuliona Rigathi Gachagua akisema ataenda kutafuta Rais Uhuru Kenyatta, atajaribu kuleta wabunge wa Central waje waketi milimani waje kuzungumza. Na hii yote inafanywa hivyo, hiyo msisimuko wa kisiasa Ruto anaifanya hivi ndio wale wanasiasa wa kutoka Central wasiegemee kwa mtu mmoja, kwa sababu ile kitu ambayo ililetea shida Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa kwa sababu wabunge walienda wakajiegemeza kando na naibu wa, yani sasa William Ruto. Sasa wakati huu hataki mtu yoyote aegemee kwa naibu yake, bali yeye mwenyewe kipekee. Kwa hivyo ni njama ya kisiasa ambayo anaipanga kuhakikisha ya kwamba wale watu wote wakae wakijua yule ambaye anafaa kuangaliwa na anafaa kutazamiwa katika masuala ya kisiasa Kenya hii ni William Ruto. Ukikosa kuwa kando yake na kukaa chini yake, ujue chako kimotoni na siasa yako itavurugika nyumbani. Na hiyo ndo kazi iko hapo sasa.
Naam, Omulo, maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi mengine aliyotoa rais ya kukanusha yale matamshi ya naibu wake kwamba serikali hii ni kama kampuni ya hisa?
Unajua, mi nataka kusema wazi, unajua mimi sikusikia wala sikuona Mheshimiwa Ruto akisema, akitaja Riggy G ama akisema naibu wangu. Ruto alisema kwamba kuna mambo ambayo msidanganywe eti kama mkupiga kura hamwezi pata maendeleo. Alikuwa anaongea na wanasiasa ambao wamekuwa wakitembea hapa kule wakidanganya wananchi kwamba sisi hatukupigia Ruto kura, kwa hivyo msi expect mradi yoyote. Kwa hivyo hakuwa anaongea mambo ya Riggy G. Hii ni wanasiasa wa wengine ndio wanajaribu kuleta siasa, na ukiangalia
Omulo, nitakurejesha nyuma. Omulo, tafadhali, kipindi ni changu, nitakurejesha nyuma. Tunajua kuna matamshi ambayo aliyatoa na yapo, kila mtu ameona, sijui mbona hujayaona na ulikuwa kwenye ziara hiyo. Rais hakutaja naibu wake, lakini tunajua matamshi ya kampuni ya hisa na serikali yanatoka wapi, na rais aliyerejelea matamshi hayo na akasema ni mwenye dhana kama hiyo, hizo ni dhana za kishamba. Nataka urejelee matamshi hayo na ujibu swali langu.
Na unajua alikuwa anaongea na wanasiasa. Wanasiasa ni wengi ambao wameongea. Unajua Riggy G akiongea mambo ya shares, unajua kila mtu ako na uhuru ya kuongea. Yeye anaongea kulingana na vile uwezo wake wa kuongea. Ukiangalia uhusiano kati ya rais na naibu wake, au watu wako pamoja kama chanda na pete, na hata ifikapo 2027 watu watastuka kwamba wote watatembea pamoja. Unajua Riggy G amepewa nafasi yake ya kisiasa kuhakikisha kwamba ameleta watu wa Mount Kenya pamoja, hata kutafuta Uhuru Kenyatta, kutafuta wale wengine wamepotea, ni kuwaleta karibu ili ifikapo 2027 wafanye pamoja. Rais Ruto hataki mtu yote abaki nyuma kwa ajili ya kusema kwamba wamevurugwa ama walipelekwa kando. Kwa hivyo hiyo ni uongozi bora kuonyesha kwamba anajaribu kuleta watu wote ambao hawakusupport Kenya Kwanza, na hiyo sisi tuna support na hatuna ubaya na Uhuru Kenyatta kufanya kazi na serikali ama na Riggy G, hatuna ubaya na mtu yote. Kwa hiyo wale wanajipanga kupingana na Mheshimiwa Ruto, 2027 wawe tayari, kwa sababu mimi sioni mtu yote mwenye atamweza, kwa sababu wale wanasema kama Kalonzo hao ni lightweight.
Naam, Omulo amezungumza kama mwanasiasa. Steven, maoni yako ni yapi kuhusiana na tumeona rais amefutilia mbali madeni ya viwanda vya kusaga miwa, viwanda vya sukari ambacho pia ni kitega uchumi kikubwa katika mkoa wa Nyanza, na kampuni hizi zimekuwa zikisambaratishwa na madeni na masuala ya uongozi mbaya na masuala mengine mengi. Hili linamaanisha nini kwa sekta ya sukari kwenye mkoa wa Nyanza?
Tuseme alivyofanya Rais Ruto ni jambo ambalo alikuwa anategemewa kufanya, kwa sababu wananchi wengi, wanasiasa wengi walikuwa kila wakati wakikutana na rais, ombi lao ilikuwa tafadhali ondoa haya madeni, hakikisha kwamba wakulima wamelipwa na tupate mfadhili ambaye anaweza kuja hapa aweze kuwekeza katika viwanda vyetu na viweze kuendelea. Kwa hivyo hakuna lolote geni amelolifanya ila tu kuhakikisha kwamba ile ahadi ya kusema utaondoa yale madeni ya viwanda hivyo, hayo mambo yametolewa ili mahali ndio mwekezaji akija apate kampuni anaweza endeleza bila kusema ya kwamba kulikuwa na deni ambayo inangojewa kulipwa katika serikali. Na mtazamo wangu ni kwamba kufanya hivi ameweza kufungua nafasi kubwa ya wale ambao wako na haja ya kuwekeza katika sekta hii waje kuingia ndani na kuweza kuwekeza na kuweza kuendeleza maswala ya sukari. Lakini tukiwa katika maswala haya, ingekuwa ni vyema rais achukue wakati huu anapochagua wale wanaowekeza pale wasikuwe ni watu wamechaguliwa kisiasa ama waporaji wa mali wanaokuja kuchukua na kuteka nyara sekta moja ya uchumi na kuweza kuhangaisha wale wakulima na kuwacha wakiwa katika hali duni. Tusiweke siasa katika maswala haya. Na iwapo kama rais ataweza kuhakikisha kwamba wakati anapotafuta hawa wawekezaji watahakikisha kwamba hiyo kandarasi iwekwe wazi, wale ambao wanajulikana ndio walifanya kazi na Rais Uhuru ama walifanya na Rais Kibaki, wote wapatiwe nafasi sawa, ili kama wanaweza hiyo biashara waweze kuifanya bila shida yote. Shida ambayo iko hapa ni kwamba saa hizi utapata wale wanasiasa wa UDA, wanasiasa wa ANC wataenda kuleta watu yao kutoka sijui wapi ambao hawajui kuendeza haya mambo, wakingoja kutegeshea kukula pesa za serikali za birere na kuhakikisha na kufanya mwananchi anahangaika. Haya masuala ya sukari lazima tuyakomeshe. Pili, haya mambo ya kuleta import sugar kila mwaka, hayo ni mambo lazima tuangazie, tujue iwapo tutakuwa tukileta sukari kutoka nchi za nje, iwe kwa sababu kuna haja ambayo inahitajika katika nchi. Lakini iwapo itakuwa ikiletwa hapa alafu inakuja inafanywa repackaging tena inarudi tena katika soko, na wakati wakulima wako na miwa yao inaendelea ikioza mashambani, hiyo itakuwa ni makosa kubwa na ni jambo ambalo lazima rais ahakikishe kwamba wale tenderpreneur wote na wale ambao wanapenda kufanya hizi kandarasi za ununuzi wa sukari na kuchezea wananchi na kuhakikisha kwamba wanatega hiyo uchumi na kuwekeza pesa kibinafsi bila kuhakikisha kwamba mwananchi anapata manufaa kutokana na sekta hii, basi itakuwa ni jambo la muhimu hakikisha amekomesha watu hawa wakae mbali na sekta hii ya sukari.
Naam, asante. Omulo, swala ambalo linafaa kubadilika ni lipi, mbali na rais kufutilia madeni katika sekta ya sukari ambayo yamekuwa yakisambaratisha sekta hii, ni yapi ambayo yanahitajia kuzingatiwa ili kuleta mabadiliko ya kikweli katika sekta hii yanayofaa?
Adia, unakumbuka kwamba hii mambo ya sekta ya sukari imekuwa na tatizo kubwa sana. Ilikuwa imeshikwa mateka na macartels na wanasiasa. Unakumbuka hata wakati mwingine Rais Uhuru Kenyatta aliweza kubuni kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Oparanya. Wakaweza kutafuta maoni kwa wananchi vile sugar sector itafufuliwa. Kwa hivyo rais amefanya jambo mzuri sana kuhakikisha kwamba ametoa madeni zote na kuhakikisha kwamba hii sekta itakuwa na sura mpya kwa kuweza kuwa list na hizo kandarasi vile amesema lazima ziwekwe wazi, lakini ile kitu muhimu kwamba ni kusaidia wakulima kuhakikisha kwamba wana produce sugarcane. Unajua unaweza fungua kampuni na hakuna sugarcane. Kwa hivyo lazima wapewe mbolea, wasaidiwe, wapewe mbegu mpya na waelimishwe na pia walipwe on time. Unajua ukilipa mkulima on time, Watahakikisha kwamba watafanya ile kitu inaitwa watacompete na kuhakikisha kwamba hiyo sehemu ina grow vizuri. Kwa hivyo hii ni wakati sisi tunatarajia kwamba hatutaki mwanasiasa yoyote ahusishwe katika kuendesha mambo ya sukari. Hatutaki mambo ya serikali ama ya kisiasa iingilie uongozi wa kuendesha hii mambo ya sukari. Kwa hivyo ni wakati ambao sisi tunatarajia kwamba rais ataweza kupatia kitu inaitwa private sector nafasi ya kuhakikisha kwamba mambo ya sukari inaendeshwa vizuri, iko na uongozi bora na wananchi wanapata haki yao, na sio wakati mingi ama kila wakati serikali inatumia pesa ya wananchi kulipa farmers. Unakumbuka wakati rais alisema kwamba anatarajia kutumia bilioni 2 kuhakikisha kwamba wakulima wamepewa pesa yao. Kwa hivyo tunatarajia kwamba uongozi wa wale ambao wataongoza hizi viwanda, tunataka wakuwe watu wa private sector na watu wanasiasa wasikue pale hata kidogo.
Hili linawezekana kutenganisha sekta ya sukari mkoa wa Nyanza na siasa. Kama alivyotaja Omulo, kuingiliwa kwa siasa katika sekta hii kumeleta athari ambazo zinaonekana sasa hivi. Kufutiliwa madeni mbali kunaacha kibarua gani ambacho kinaweza kurejesha sehemu hii kwenye misimu ambayo imekuwa nayo ya athari hizi ambazo tunaziona?
Ni muhimu rais kuchukua nafasi hii kwa sababu saizi ako na zile zinaitwaje agencies ambazo anaweza zitumia kuhakikisha, taasisi ambazo zitumia kuhakikisha kwamba mwananchi ndio anapona na ule ambaye anakuja kama mwekezaji amekingwa kutoka kwa zile mishale ambazo zinarushwa na wanasiasa pande baada ya kila masiku. Ni muhimu rais anapoketi na wale ambao wataketi chini kuwapatia zile list za kuendesha hizi viwanda, ya kwamba wamezungumziwa na wamehakikishiwa ya kwamba hakuna mwanasiasa yeyote atakubaliwa kuingia katika pale gate ama kwenda kuzungumzia mkulima na kumkoroga na kuhakikisha kwamba amefanywa ni kama hawezi kuamini yale ambayo anaambiwa na yule mwekezaji. Na wale wawekezaji ambao watahakikishwa wamekuja wawe na zile hela, wasiwe ni watu ambao ni mabriefcase wamekuja na hawana hela, hawajui biashara, alafu wanakuja kusema ya kwamba wanataka kuendesha kandarasi hiyo ya kusimamia hizo viwanda. Lakini jambo lingine ningependa kuongeza, haya mambo mazuri yanayotokea katika mikoa ya Nyanza na Western huko, haya mambo pia yanafaa kutapakaa nchi yote, kwa sababu saizi tunaona wale wanashughulikiwa ni wale wa kahawa, wale wanashughulikiwa ni wale wa miraa, wale wanashughulikiwa ni hao wa sukari, na hao wetu wengine watashughulikiwa siku gani? Tunataka wale wakulima wa makadamia, wakulima wa mihogo, wakulima wote wa Kenya hii ambao wanashughulika na masuala ya ukulima, wao pia wakitafutiwa nafasi, watafutiwe fedha za kusaidia wakulima wetu waendelee kukuza chakula cha kuhakikisha kwamba Kenya hii inaweza kupata chakula cha kutosha cha kusaidia mwananchi. Nimeona kuna ubaguzi mwingi ambao unaendelea kwa sababu kuna wanasiasa wengine wako na sauti kubwa kuliko wanasiasa wengine wa kutoka maeneo fulani, na hiyo ndio jambo ambalo linakumba Kenya hii yetu. Ingekuwa ni vyema wakati rais anapofanya hivyo aende aseme ndio ninawafutilia mbali madeni haya, lakini mkumbuke kuna maeneo mengine yanahitaji fedha. Kwa hivyo badala ya kuwapatia bilioni zote, kwa sababu sisi akikuja kwetu anatuambia oh, pesa zote zilipotea na wale majamaa wa Nyanza, sasa nyinyi sijui itabaki nini. Hatufai kufanya siasa namna hiyo. Hakikisha kwamba kuna usawa wa ugawo ya hizi fedha ambazo zinatumika katika masuala ya ukulima, ndio tuweze kupatia Kenya nafasi ya kulisha wananchi wote, isikuwe tu ni maeneo tu fulani. Na hii kwa sababu hii sukari imekula pesa nyingi ya Kenya hii yetu. Kila siku tunawatolea deni, tunawatolea nini, tunawatafutia wawekezaji wapya, wanaenda wanavuruga kisiasa pale, alafu tunarudi rais mwingine akikuja anafanya vile Ruto alifanya juzi. Tukiendelea kufanya namna hii, tunachukua pesa tunazichoma. Ingekuwa ni vyema tuhakikishe kwamba hii ambayo Ruto amefanya wakati huu iwe ni kikomo. Watu wa Nyanza na Western wasipojipanga na masuala yao ya sukari, wasahau mambo ya viwanda, tuvifunge, tuanze kuimport sugar na tuendelee na maisha. Alafu ndo sasa wataita wapate pesa yao ya kwenda kuchimba madini, watu wa Kwale waweze kufanya mambo yao ya makadamia, maisha yaendelee katika Kenya hii na Wameru waendelee kuuza miraa. Lakini mambo ya kusema kuna maeneo fulani lazima tuendelee kutupa pesa tukijaribu kuwasaidia na kila siku wanaikoroga kisiasa, si jambo ambalo linaweza kuweza kusaidia nchi hii kujistahimili kiuchumi.
Naam, asante. Omulo, unaweza kumalizia kwa dakika chache, nafikiri dakika moja, kuchangia maoni aliyoyaibua Steven, na vile vile pia tu Rais amezindua kiwanda ama ujenzi wa kiwanda cha samaki cha Kabongo Kanyagwal kule eneo la Nyanza. Kwa nini sasa hivi? Inamaanisha serikali zilizokuwa awali hazikutilia maanani uchumi samawati? Kwa sababu kama uchumi samawati ni mojawapo ya vitega uchumi vikubwa katika mkoa wa Nyanza, masuala kama haya mbona hayakutiliwa maanani awali na yanafanyika sasa hivi?
Unajua, kwanza kabisa nataka kusema kwamba nataka kuambia wananchi kwamba wasiwe na uoga ama wasiwasi kulingana na miradi ambayo zinafanywa sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia sehemu hiyo anasema kuna mambo ya kahawa, kuna mambo ya miraa. Unajua serikali imekuwa ikipigana na cartels ama middlemen, na hiyo ndiposa wamekuja na kitu inaitwa County Aggregation Park. Inamaanisha kwamba wanajaribu kuleta market ambayo zile bidhaa zinatoka kwa hizo eneo fulani, hata middlemen wataenda huko na waanze kuongea mambo ya prices. Kwa hivyo hizo serikali ambazo zimepita haikuwa na ile mipango ya kuhakikisha kwamba blue economy hakuona kama ni resource kubwa sana, na ilikumbwa na mambo ya kisiasa, kwa sababu unajua watu walikuwa wanasema oh, eneo fulani hawakunipigia kura, lakini unajua Ruto ameleta kitu inaitwa paradigm shift. Amehakikisha kwamba samaki itakuwa mojawapo ambayo itainua uchumi ama italeta mambo ya gharama ishuke chini. Kwa hivyo sisi tunashukuru na tunataka kuhakikisha kwamba vile rais amesema wananchi lazima washikane pamoja, kwa sababu tukishikana pamoja ndio maendeleo itaendelea kuletwa katika nchi yetu.
Naam, asante mtazamaji. Huyo alikuwa ni Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa katika chama cha NC. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Vilevile nilikuwa nimemhusisha Steven Mwakesi ambaye ni mtaalamu wa sera za umma na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa mchango wako na kwa